Hauwezi ukafika maskani kwa masera ukaambia Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna ya kipekee nikarudisha katika makambi, hawatakuelewa. Nadhani tukianzisha darasa la kuwahubiria masera, kwa mfano, oya wanangu, Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu, nimewaletea stori ya mwamba mmoja wa Betlehemu nini, huyo ndo alikuja akaokoa dunia babu. Uongo uongo? Oya Jesus mwamba sio mwamba. Oya mnaitikia Jesus mwamba sio mwamba. Huyo mwamba alikuwa na masera wake 10 na hao 12, sema mmoja wao alikuwa snitch, Yuda boy huyo. Huyo Yuda boy nini ujue, akazingua akamdalalia mwamba kwa wazee nini wa nini wa hekaluni nini, wakamdavira, wakamwangushia jimba bovu nini, umeona bwana, wakamweka msalabani. Sema kuna mwanae mmoja nini, Petero alivyoona mambo yamekuwa magumu akamkataa. Wakamwambia mwanangu, mbona huyu mwamba kama unafanana naye? Akasema ah, wewe babu wewe, maana na mimi mia nihusu mwanangu hayo. Wale wazee wa hekaluni walivyokuwa, kwa sababu walikuwa na wachana, wale wazee walikuwa wanazingua ujue. Wakamtengenezea noma, wakamwangushia jumba bovu mwanangu, wakamweka msalabani, wakamuua. Sema nini mwanangu, kumpiga chura teke ndo kumuongezea mwendo ujue. Ile Ijumaa nini walivyomdedisha, Jumapili katokelezea mwanangu vile vile. Asa pale ndo masera tunapokuja kuokolewa ujue nini? Alivyoamka ile Jumapili, kuanzia pale masera wote tunakuwa tuna tiketi ya kwenda. Hauwezi ukafika maskani kwa masera ukaambia Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna ya kipekee nikarudisha katika makambi, hawatakuelewa. Nadhani tukianzisha darasa la kuwahubiria masera, kwa mfano, oya wanangu, Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu, nimewaletea stori ya mwamba mmoja wa Betlehemu nini, huyo ndo alikuja akaokoa dunia babu. Uongo uongo? Oya Jesus mwamba sio mwamba. Oya mnaitikia Jesus mwamba sio mwamba. Huyo mwamba alikuwa na masera wake 10 na hao 12, sema mmoja wao alikuwa snitch, Yuda boy huyo. Huyo Yuda boy nini ujue, akazingua akamdalalia mwamba kwa wazee nini wa nini wa hekaluni nini, wakamdavira, wakamwangushia jimba bovu nini, umeona bwana, wakamweka msalabani. Sema kuna mwanae mmoja nini, Petero alivyoona mambo yamekuwa magumu akamkataa. Wakamwambia mwanangu, mbona huyu mwamba kama unafanana naye? Akasema ah, wewe babu wewe, maana na mimi mia nihusu mwanangu hayo. Wale wazee wa hekaluni walivyokuwa, kwa sababu walikuwa na wachana, wale wazee walikuwa wanazingua ujue. Wakamtengenezea noma, wakamwangushia jumba bovu mwanangu, wakamweka msalabani, wakamuua. Sema nini mwanangu, kumpiga chura teke ndo kumuongezea mwendo ujue. Ile Ijumaa nini walivyomdedisha, Jumapili katokelezea mwanangu vile vile. Asa pale ndo masera tunapokuja kuokolewa ujue nini? Alivyoamka ile Jumapili, kuanzia pale masera wote tunakuwa tuna tiketi ya kwenda.